Unajua kuna marafiki wengi wetu tumepita umri mwingi na tunajua marafiki, lakini kupata rafiki ambaye utamwamini kama rafiki hajawahi kutokea. Wengi ni wanafiki, lakini Yesu, haleluya! Unaweza kumpa shida zako, waweza kumpa tabu yako, lakini kizuri, huyu rafiki sio tu rafiki, ametualishia na enzi. Tunajua siku moja baada ya shida hizi zote kupita, tutakwenda kupumzika na Baba. Haleluya! Basi kwa ajili ya kutuanzishia asubuhi ya leo, nimetamani pamoja tuweze kufungua kitabu cha Zaburi sura ya 80 na tutasoma kwa kupokezana. Wewe uchungaye Israeli usikie, wewe umwongozaye Yusufu kama kundi, wewe uketie juu ya makerubi utoe nuru. Mbele ya Efraimu na Benjamin na Manase uziamshe kazi zako, uje utuokoe. E Mungu, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. E Bwana Mungu wa majeshi, hata lini utayaghadhibikia maombi ya watu wako? Umewalisha mkate wa machozi, umeonyesha machozi kwa kipimo kikuu. Unatufanya sababu ya ugomvi na jirani zetu, na adui zetu wanacheka wao kwa wao. E Mungu wa majeshi, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Ulitengeneza nafasi mbele zake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi. Milima ilifunikwa kwa uvuli wake, matawi yake ni kama mwelezi wa Mungu. Na uliyaeneza matawi yake hata baharini, na vichipukizi vyake hata kunako mto. Kwa nini umezibomoa kuta zake? Wakauchuma wote wapitao njiani. Nguruwe wa msituni wanauharibu, na ayawani wa kondeni wanautafuna. E Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu, uone, uujilie mzabibu huo na mche ule ulioupanda na mkono wako wa kuume, na tawi lile ulilolifanya kwa imara kwa nafsi yako. Umechomwa moto, umekatwa, kwa lawama ya uso wako wanapotea. Mkono wako na uwe juu yake, mtu wa mkono wako wa kuume juu ya wanadamu uliyemfanya kuwa imara kwa nafsi yako. Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuishe nasi tutaliitia jina lako. E Bwana Mungu wa majeshi, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa manne. La kwanza, Mungu hana ushoga. Mungu hana urafiki. Mungu anabaki kuwa Mungu. Ni maneno ambayo nimesema tangu jana. Hakuna kumzoea Mungu. Biblia inasema kila asubuhi fadhili zake ni mpya, lakini kumbuka pia kila asubuhi Mungu anabaki kuwa Mungu. Usithubutu kumzoea Mungu. Waisraeli walikuwa wanakaa katika nchi nzuri, amani tele, wana furaha, alafu wakamzoea Mungu. Wakaja kanisani, wakaamua kumsikiliza mwanadamu badala ya Mungu. Wakaja kanisani, wakaamua kukaa tu kwa sababu wamekaa badala ya kuogopa mbele za Mungu. Kwa baadaye wakaanza kufanya machukizo. Haikupita muda, hekalu kubwa kama hilo walikuwa wamejenga zaidi nzuri, limepigwa na dhahabu, Mungu akalifuta lote, akawaruhusu mpaka mbwa wakapita juu ya hekalu. Kwa nini? Kwa sababu walimfanyia Mungu fitina na uovu. Kwa Mungu anatisha, na lazima kichwani kwako uwe na akili, itakusaidia sana. Lazima uwe na hofu ya Mungu, kwamba ukiona chochote kwenye maisha yako, hata ikitokea nafasi yote, umepata nafasi ya kuja kuomba asubuhi, usiseme kwamba wewe basi uko special, umependelewa. Leo mimi nikisimama hapa na kuja kuhubiri mbele yenu, sichukui hata siku moja kwamba eti mimi nafaa. Naichukua kama ni heshima ya kuogopwa kusimama mbele ya watu wa Mungu kuja kumweleza Mungu ambaye anatisha.
Ni lazima kila siku niwe na hofu, vinginevyo nikimzoea Mungu kuisha habari yangu. Natamani nawe unapokuja njoo ukisema naenda kwa Bwana. Yaani moyoni mwako kuwe na kitu kinakwambia kuna hofu ya Mungu ndani yako, na mshukuru Mungu kwa nafasi ya kwenda kumwabudu. Jambo la pili, Mungu akikuangalia, yaani akatokea tu ameamka leo asubuhi amekuangalia, maisha yako yamekuwa mazuri, adui zako wanaanguka na neema nyingi zinakufuata. Mungu akiamua kukirimia rehema, naomba nikwambie haya maisha yatakuwa mazuri mno, kwa sababu kila utakalolifanya linawaka, linang'aa. Kila ukigeuka kushoto unafanikiwa, ukienda shambani unafanikiwa, ukienda kwenye biashara unafanikiwa, ukienda kwenye kuajiriwa unafanikiwa. Kila unalolifanya linafanya nini? Linafanikiwa. Kwa kama ni kuomba, Baba, niangazie nuru ya uso wako, niangazishe maisha yangu. Jambo la mwisho, Mungu ni mwenye rehema. Ukichukua muda kumwomba wakati wowote atakusaidia, maadamu una pumzi. Kibaya ni wakati pumzi hiyo uliyopewa imenyang'anywa, kwa sababu hiyo pumzi ni ya muda, umezimwa tu. Kuna siku itazima papo, alafu ile lote la nje, huu mwili huu utakuwa unanuka, na watu hawatapenda kukaa nao zaidi ya siku 3-4, kwa sababu itaanza kunuka. Itabidi walitie kwenye shimo upesi. Ingawa wanafanya kama kwa heshima, kuna jeneza linapita, sijui kuna watu wanalia, lakini mwisho wa siku hawataki kukaa na wewe. Kama wanakupenda wangekulaza chumbani kule ukakae nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pumzi uliyopewa itumie vizuri kwa ajili ya kumwabudu na kumtukuza. Yeye ni Mungu. Kwa neno hilo ninaomba uingie ndani ya moyo wako, mwabudu Bwana kutoka ndani. Bila kushukuru, mshukuru yeye asubuhi. Usimzoee Mungu, ingia kwa hofu. Niwapongeze watu na watu kanisani ambao ni vijana muhimu, wako mapema kanisani kabla ya muda. Hiyo ndio heshima ya Mungu. Nafsi yangu
ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu yakutamani.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako usiku wote wa jana. Asante kutupa kibali tunaweza kukuabudu wewe. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunakuheshimu kwa sababu yako. Uaminifu wako ni mpya kwetu kila asubuhi. Rehema na fadhili zako Bwana hazielezeki, hazichunguziki. Tulikuwa tumelala usiku, umetupigania, umeangusha maadui zetu, umetulinda, umetufinyanga, umetutengeneza. Leo tumeamka tukiwa na nguvu mpya, tukiwa na amani na furaha. Tunakutukuza Jehova Bwana wa majeshi, tunakutukuza wewe mfalme wa wafalme, kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya siku nyingine leo, siku ya Jumaa. Asante kwa ajili ya malaika ambao Bwana umetutia nguvu. Asante kwa ulinzi na uponyaji. Asante kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa damu ya Yesu. Tunakutukuza Mungu wa mbinguni, tunakutukuza Jehova Jireh, tunalibariki jina lako Elohim. Asante kutupa neema ya kuwepo nyumbani mwako siku ya leo. Pokea utukufu Bwana, pokea heshima Mungu wa Israeli. Asante kwa ajili ya neema yako, tunashukuru. Unastahili Bwana, katika jina la Yesu. Na ndipo tunakabidhi ibada hii mikononi mwako, tunaomba kibali, ukaanze nasi Bwana, ukatupe neema ya kuabudu wewe, ukatupe Cha kusikia sauti yako. E Roho Mtakatifu, tuko tayari kusikiliza. Nena nasi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Basi tuende pamoja kwa ajili ya ujumbe wa asubuhi, na kabla hatujasoma ujumbe, ninaomba tuimbe wimbo namba 103 beti ya kwanza na ya pili.
Ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, mimi peke yangu kaa nami, ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, mimi peke yangu kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiwe na mwisho kaa nami.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi. Asubuhi leo somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo tujifunze linaitwa Kurejesha Hatima Iliyo Pinda. Narudia tena, kurejesha hatima iliyopinda. Wale wanaojua, miezi mmoja iliyopita, moja na nusu, tulipata taarifa kwamba treni ya SGR imeacha njia ikapoteza mwelekeo. Ashukuriwe Mungu waliweza kurejesha huduma ya treni kwa muda mfupi, lakini ukiangalia kwenye picha zile reli zilikuwa zimepinda, zimeharibika. Lile behewa lilikuwa limeharibika, vioo vyote vimeanguka huko chini pembeni. Wanadamu wengi wamepoteza mwelekeo wa maisha. Mungu alipokuumba alikutaka uende sehemu fulani, ukafanya mtihani wa darasa la 4 ukafaulu, mtihani wa darasa la 7 ukafeli, na ndipo ukapoteza mwelekeo. Ndani yako Mungu aliweka nguvu ya kuwa daktari, lakini leo hata kuwa mwandishi tu huwezi. Ndani yako Mungu aliweka nguvu ya kuwa nesi, lakini leo hamna kitu. Ndani yako Mungu aliweka nguvu ya kuwa mwanasiasa, lakini leo kwa sababu elimu imekatwa hamna kitu. Lakini mwingine ulimaliza shule ndio, kumbe ndani yako kuna mbegu ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini umepoteza mwelekeo. Kwa umeanza kufanya kitu ambacho hukutakiwa kufanya. Kwa maana hiyo hamna njia ya kwenda mahali kokote. Inaitwa kurejesha. Lakini asubuhi ya leo kuna nafasi. Tunapoenda kumwomba Mungu, unaweza tena kurejesha reli kwenye mstari. Ngoja nikwambie, ukimchukua samaki ambaye ni nyangumi mkubwa baharini ukamweka barabarani, hawezi kuona makubwa, hawezi kuruka, hawezi kutamba, hawezi kuogelea chini akapanda juu, atakufa pale pale. Ukimchukua leo treni ya SGR ambayo inatumia masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ukaiweka kwenye barabara ya lami, hata miaka 300 haiwezi kufika Dar es Salaam. Haiwezekani ukachukua leo kitu ambacho ni meli kubwa inayotembea baharini ukaiweka itembee kwenye barabara, haifiki kokote. Haiwezekani ukamfanya kuku apae. Kuku ameumbwa na mabawa yake kuishia pale chini. Pamoja na kwamba kuku ana mabawa, lakini kuku hapai. Lakini huwezi kumchukua tai ukamfua kwenye banda la kuku, atakusumbua na atakufa. Pamoja na nguvu zake anapaa juu vizuri, lakini hawezi kwenda popote, kwa sababu tai hakuumbwa kwa ajili hiyo. Huwezi kuchukua gari kama ya kwangu hiyo hapo ambayo unaendesha ndogo, ukaipakiza magunia ya mpunga ukasema iende nayo Mbeya, pamoja na kwamba ni gari inakimbia, lakini sio kazi yake. Mwanadamu pamoja na kwamba wanafanana.
Wana macho na miguu, Mungu amewaumba kwa sababu ya makusudi tofauti. Hatuko sawa na hatuwezi kuwa sawa kwa sababu Mungu ana makusudi na kila mmoja wetu. Yule ambaye alitengeneza hii meza, hii meza sio ya kukalia. Ukitaka kuharibu meza, nenda kakalia hii meza. Lakini pia uweze kuchukua kile kitu ukaanza kuhubiria hapa kwenye meza. Hii meza inapendeza na kufanya kazi yake ambayo iliumbwa kwa ajili hiyo. Kwa natamani unielewe kwamba Mungu ndani yako kuna vitu aliviweka, pamoja na kwamba unaonekana ni mwanadamu, unaweza kuwa ni una mabawa lakini hutaki kupaa kwenda juu. Inawezekana una mabawa kumbe unatakiwa kupaa kwenda juu, lakini hujielewi. Siku moja kulikuwa na hadithi ya mtu au story ya simba ambaye alikuwa amekuwa pamoja na mbuzi. Yaani simba akawa ameokotwa porini, kwa akawa anakaa nyumbani kama hapo, akawa anaonekana kadogo, kakaanza kunyonya maziwa ya mbuzi kwa sababu mbuzi ndio walikuwa wengi. Kwa hiyo anafanyaje? Akawa anakaa zizini. Kwa mbuzi wakienda kusoma porini, akaenda amekwenda kama amekwenda porini, jioni anakarudisha nyumbani, akajielewa. Sasa siku moja ikatokea simba mkubwa porini, akaanza kufukuza wale mbuzi, akakamata mmoja akamuua. Yule simba anaangalia. Baadaye akawa amerudi nyumbani, alafu akawa anajiangalia kwenye kioo, mbona nimefanana fanana na yule, sijafanana na mbuzi? Akawa anajiuliza. Siku ya pili wakaenda tena, siku ya tatu akatafuta kondoo mmoja naye akamrukia, akamlaua, akajua kumbe mimi ni simba. Yule jamaa alipokuja kutaka kumchukua simba wake amsoge kama kondoo kama mbuzi ampeleke nyumbani, simba akamrukia akamtafuna na yeye. Inawezekana wewe ni simba lakini umepoteza mwelekeo, jinsi ulivyokuwa ujielewi. Kwa umekuwepo kuwepo tu kwa sababu ndani yako ile nguvu ya usimba imepotea. Kuna watu hapa ni waombaji wazuri, akiamua kweli kungurumisha mbingu, mbingu zinashuka, lakini hana muda wa kuomba. Kuna watu hapa ni wahubiri wazuri, akiamua leo kwenda kuhubiri anaweza kuinua makanisa hata 10, lakini amekaa kimya kwa sababu hajielewi. Kumbe simba ndani yake amelala usingizi. Kurejesha hatima iliyopindishwa. Kitabu cha Zaburi sura ya 139 mstari wa 13 mpaka 18, nisikize kwa makini. Anasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni kwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yayajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi upande wa nchi na za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa pia siku zilizoamuliwa kabla hazijawa bado. Riba zokori ya daraba. Yaani kabla hujazaliwa Mungu alijua kutakuwa na Jumamosi ya leo na utakuwepo kanisani. Sasa usingekuwepo kanisani, tayari ratiba yako imepitishwa. Mungu alijua utakuwa Dodoma. Yaani hujazaliwa hata tumboni kwa mama yako, kati kabla mifupa yako haijaumbwa, Mungu alijua uko wapi. Kwa lazima ujifunze kwenda kwenye ratiba ya Mungu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikamwambia sidhani Mungu alianzisha ibada ya asubuhi, ibada ya jioni, ibada ya mchana, sio kwa bahati mbaya. Nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, hivi unadhani tunaanzisha chuo cha Biblia hapa? Wewe unaangalia tu, unadhani Mungu alikisia? Yaani Mungu unadhani alikisia? Alijua kutakuwa na nafasi ya chuo cha Biblia. Alijua utaingia utasoma, kwa sababu kule mbele alijua unataka uende wapi. Lakini kama hujui chuo cha Biblia, mchungaji anatangaza tangaza tu. Mimi kusoma Biblia, mimi siwezi. Alafu naambiwa ipo ya Kiswahili, ipo ya Kiingereza. Upepo wa chuo cha Biblia utapita. Alafu utatakiwa kufanya majukumu fulani huko mbele katika maisha yako kutumia chuo cha Biblia, ndipo utaelewa. Utaamka asubuhi kumekucha, ndio unavuta shuka, kumbe unatakiwa uende kwenye ibada. Ninatamani ujue majira yako. Ninatamani ujue kwamba kila kinachotokea kwenye maisha yako ni kwa sababu kiliandikwa. Unajua kuna watu walikuwa hawajui kwamba maisha yako yameandikwa. Angalia vizuri mstari. Anasema mstari wa 16, 139, 16. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Ribo zekori ya darabashi.
Unaumwa tu na baba yako, umekutana baba yako na mama yako, sijui guest, sijui nyumbani, sijui wapi, Mungu alikuona. Anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia. Kwa hiyo kuna kitabu cha maisha ya mtu anaitwa fulani. Kuna kitabu cha maisha ya mtu fulani ambacho kinasema katika siku zake za ujana atapitia hapa, atapitia hapa, atafanya kipo. Anasema chuoni mwako ziliandikwa. Sikiliza kwa makini. Anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamliwa. Kuna siku zimeamliwa kwa ajili yako. Anasema kabla hazijawa bado. Natamani Mungu akupe macho, akupe masikio kujua majira na wakati wako, ili usipoteze muda, kwa sababu treni likishapita limekuacha, imekwenda hiyo. Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, nataka niondoke hapa niende zangu Mwanza. Nikamwambia, brother, kama umeongea na Mungu amekwambia nenda, nenda. Ila nachoogopa ni kwamba usije ukapishana na treni la mizigo, kwa sababu kuna majira. Wengine tulianza huduma Dar es Salaam, lakini majira yalipofika tukasoma taa, tukasoma mwanga, tukajua tunahamia Dodoma. Maono yetu yalikuwa makubwa, hatutoki Dar es Salaam. Na hata nilipokuwa nakuja Dodoma kwa mara ya kwanza nikataka kuomba uhamisho tena nirudi Dar es Salaam kwenye kampuni nyingine. Lakini baadaye tukajua, ala, kumbe iliandikwa. Sasa namna gani sijui, lakini iliandikwa Sako atakwenda Zuzu, ataanzisha kanisa huduma, atakuwa na washirika, watakuwa na ibada ya asubuhi. Imeandikwa. Hakuna tunachokisikia. Sasa ni swala la wewe kuweza kwenda katika kile kilichoandikwa. Kama Bwana Yesu akasema, Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenituma kuja kuhubiria habari njema wale habari njema maskini, kuwaganga waliopondeka moyo. Ina maana kama Bwana Yesu asingejua majira yake, hakuna kingetokea. Alikwenda mwaka wa kwanza mpaka wa 30, ajui bado. Mwaka wa 30 majira yalipokuwa yameandikwa, Yesu aanze kuhubiri, akahubiri. Mwaka wa 33 maisha yake alipotakiwa kwenda kusulubishwa msalabani, akasulubishwa msalabani. Mwaka wa 34 alipotakiwa kupaa kwenda mbinguni, akapaa, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Natamani usipishane na treni lako la mshahara. Mungu akupe neema uweze kuwa na macho ya kujua majira na wakati ambao Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Tusimame. Sema: Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ni mwema. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba ule mpango wako juu ya maisha yangu, nipe neema Bwana, nitembee katika yaliyo. Kama nimepotea, ninatembea sehemu ambayo sistahili, Baba nirejeshe, nisaidie kile kipawa ulichoweka ndani yangu, majira yaliyofika nisaidie kutimiliza katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, adui yoyote ambaye amepindisha njia yangu leo, kwa jina la Yesu ninarejesha njia yangu. Ninaomba Bwana, kile kilichoandikwa katika kitabu chako juu ya maisha yangu kikapate kutokea. Baba, ninaomba kile kilichoandikwa katika kitabu chako juu ya maisha yangu kikapate kutokea katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mkakati, mpango, njama na hila za adui kupindisha njia ya maisha yangu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Baba, nainua mikono yangu, kama nimepotea na kuomba, tuma malaika nikapate kurudi. Kama nimepinda, naomba nyosha njia yangu. Ee Bwana nisaidie, niko katika jangwa, niko katika nyika, sijui naenda wapi. Nahitaji macho ya kuona kule unakotaka mimi niende, kule ulikokusudia mimi nifike, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema, neema ya kutimiliza kusudi lako juu ya maisha yangu. Kitu chochote, roho yoyote, jambo lolote linalotoka nyumba baba yangu, toka nyumba mama yangu, kupindisha njia ya maisha yangu, leo ninalifuta. Kilichomshinda baba yangu, kilichomshinda mama yangu, Naomba kisinishinde mimi. Naomba neema Bwana nikapate kutimiliza kusudi jema juu ya maisha yangu. Uchawi wa aina yoyote, ushirikina wa aina yoyote ambayo umeingia ndani yangu, ninaufuta leo kwa damu ya Yesu. Tabia yoyote ambayo ni ya kishetani imeingia kwenye maisha yangu, ninaifuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ongea nami Bwana kupitia mahali hapa, nahitaji kuanza upya ili nikakue, nikatimilize kusudi lako katika jina la Yesu. Ninajitambua mimi ni mbegu na hii mbegu ina matunda mazuri. Naomba sasa Bwana ipande kwenye udongo mzuri, ikakue vizuri, ikatimilize kusudi katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako dakika chache, mwambie Baba, kwa ajili ya neema yako riba zeko rienderabo leba zero sheko rienderaba rika baka rienderabo seko ria rika baka rienderabo se megerebo zako rienderabo sheko rienderabo raka baka rienderabo seko rienderaba rika baka rienderabo seko rienderaba rebeza rienderabo sheko rienderabo rako baka rienderabo seko rienderabo rika baka rienderabo seko rienderaba rika baka rienderabo sheko rienderaba. Katika jina la Yesu ninaomba makusudi yako juu ya maisha yangu Baba ndiyo yakaweze kutimia. Makusudi ya adui yasiwe na nafasi juu yangu katika jina la Yesu. Kile ambacho Mungu ulikiweka toka mwanzo ninaomba kikastawi. Lile ambalo ni pando la adui juu yangu ninaomba likatoweke katika jina la Yesu. Ukanisimamishe Bwana katika nafasi yangu na katika zamu yangu, nikatimize kusudi katika jina la Yesu. Ribazekorienderaboshe megerebozakorieneraba rikabakarenderebasiorobo remasiorobo shakarienderaba rekabakarenderebosa rikobakarenderebasiorobo rekamayenderebosa katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu nisaidie, Ee Roho Mtakatifu nisaidie katika jina la Yesu. Baba, ninaomba msaada wako. Ombea taifa la Tanzania, ombea kanisa katika jina la Yesu. Baba, tunalikabidhi kanisa la mahali hapa mikononi mwako. Lile ambalo Mungu ulitengeneza kanisa kwa ajili yake, tunaomba likatimie. Damu ya Yesu Kristo ponye kanisa na kulifanya kuwa jema. Utukufu wako ukadhihirike kwenye kanisa Bwana, neema yako ikadhihirike kwenye kanisa Bwana. Tunaomba makusudi yako yakatimie. Wale washirika waliounganisha na kanisa Bwana, tunaomba ukawape nguvu ya kushiriki, ukawape nguvu ya kushiriki katika jina la Yesu. Baba, ikabariki kazi yako katikati ya miaka. Tunaomba kwa ajili Bwana ya taifa la Tanzania, tunaiombea amani ya Tanzania. E Bwana, onyesha rehema. E Bwana, onyesha rehema, ukaiponye Tanzania, ukaliponye taifa hili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ponye nchi yetu, ukatupe neema, ukaiponye Bwana kwa amani. Epusha mapambano na vita, ukatuponye Bwana, ili tukakuabudu wewe kwa amani, tukakutukuze wewe katika jina la Yesu, amen. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika neema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Enenda kwa amani ya Bwana. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yako katika jina la Yesu. Amen.
Hiyo bibi mtampa papai.